Kuongelesha. Alafu unajua muda mwingine acha habari za surprise. Maana nimekuja umeninunia ghafla. Mimi nimekuletea zawadi, nikuombe samani, tusameane, umekaa kimya.
Wewe, mimi sina utani, nimekwambia naomba uniache, sawa? Mimi jana nimeanika nguo yangu pale. Naenda sokoni narudi, mimi chupi yangu siioni. He? Yaani nina uhakika kabisa Malaika ndo atakuwa amechukua nguo yangu. 100%.
Hivi Malaika akiwa na akili zake timamu, atoke ndani mwake aende kwenye kamba ambayo umeanika nguo yako, tena nguo ya ndani, chupi.
Nilijua tu. Kwa kuwa tayari kashakuwa mwanamke wako yule. Malaya mwenzako mmeshakutana. Hata nikwambie nini hutonisikiliza. Sasa ndo nakwambieje? Nahisi wewe na yule mwenzi yule ndio mlionibia nguo yangu. Na wewe unajua nguo yangu ilipopelekwa na yule mwanamke wako. Na nina wasiwasi yule msichana itakuwa kuna kitu tu anaenda kufanya kuhusu ile nguo kwa sababu yako wewe.
Sijafuata hayo na sipo kwa ajili ya hayo. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukuomba samani. Yaani haya mambo yetu sisi yaishe, turudiane hizo.
Sasa ninakwambieje? Ondoka. Ondoka, mimi nahisi nyinyi mtakuwa mmeshirikiana. Ondoka, sitaki hata kukuona. Naomba uende.
Sasa tutafukuzana mpaka
Usinitibue kabisa mashetani yako tu. Toka.
Tutafukuzana mpaka lini?
Nasema ondoka.
Lakini vitu vingine.
Hey! Nenda. Naomba uniache kama nilivyo. Mwanamume mshenzi sana huyu.
Na saizi mama.
Nzuri tu za leo.
Salama, shikamoo.
Mama, kwema? Samahani mama, kule kwangu leo joto limezidi. Nimeona bora nije nipikie hapa nipate hichi kivuli.
Usijali mama, hapa pote kwako. Kuwa na amani.
Mbona mpaka saa hizi?
Jana nimetumia usiku muda mrefu kugombana na huyo Swaumu.
Hivi nyinyi utofauti wenu utakwisha lini? Eh? Hamwangalii kitu kingine ambacho cha kuendelezeni maisha yenu, mnaangalia ugomvi tu kila siku. Eh? Hebu angalieni maisha yanavyokwenda jamani wanangu, kwani kitu gani? Hizo tofauti zenu ziacheni, muangalie vitu vingine kwanza. Kwa kuwa umechelewa kuamka, nitaongeza unga, mimi nitapika chakula kingi tule wote pamoja. Maana
Asante mama, nitashukuru. Mama, ugali wa leo mtamu hatari.
umekwenda kwa muda mwafaka, na wewe njaa hiyo, muda ulioamka umechelewa.
Na kweli mimi natoka asubuhi sijakula chochote, ndo kwanza ugali.
Ndio.
Muda ule ndo natoka kuamka, ndo nakukuta unapika.
Jamani, najua tamu hapa. Kiberoko. Vipi jamani, mbona hamli? Kuleni. Au. Kula hapa nikisubiri mnikaribisha hapa nitachelewa.
He, ndo unakulaje hivyo?
We, koma wewe mbwa wewe. Itakuwa mama mzazi. Mbona unazima chakula chenyewe hichi? Wewe mwenyewe umekaribishwa hapa.
Hata kama ndo unakula kama shetani.
We, nani shetani? Alafu wewe mbwa nilikuwa nakutafuta wewe siku nyingi wewe. Na kuona tu kwenye anga zangu unapoingia. Sasa kabisa naomba ulikome. Nilikuwa nakutafuta siku nyingi wewe.
Hata kama chakula chisa amepika mama, ndo unakula kama mdudu.
Ukome mamako mzazi huyu. Wewe mamako mzazi huyu.
Msitafute kuuana kwa shauri ya ugali wangu. Nyinyi pia wanawake, nendeni mkatafute vyakula huko mbele. Haya, kila mtu akatafute ugali mbele.
Hilo tumekosa wote.
Ndio kilichokusudia.
Nenda zako huko.
Habari yako Malaika?
Salama.
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Wewe una kichaa? Unaniitia nini?
Sio kwa ubaya. Yale alishapitaga.
Nakwambiaje? Nikiinua mguu wangu kuja hapa uongee maneno ya maana. Ukiongea mambo ya kipumbavu nitakufanyia jambo hilo, hutonisahau katika maisha yako.
Malaika, mimi naomba yale yaliyotokea yaishe. Malaika, kwani kimetokea nini? Huu mguu ulikuwa wa kwako Swaumu.
Hivi unajua malaya ya mbwa? Kwa hiyo siku ile umekuja hapo, mimi unajua, sijui nakupenda, turudiane, kumbe ulikuwa uongo mtupu. Mbona mshenzi sana? Sijakutegemea ujue.
Swaumu, mimi unajua nilianza kuja kwako. Nilipokuta mlango umefungwa, nikawa nashangaa. Na nyumba iko kimya. Wakati najaribu kujiuliza, Malaika anatoka ndani, nikawa nimemsalimia. Kwani mimi kumsalimia Malaika kuna ubaya? Na swala la mahusiano kati yangu mimi na Malaika tumeshaachanaga. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikija kwako na kuomba samahani turudiane.
Hongera, maana siku hizi naona umekuwa dokta. Kila anayepita umjulia hali yako, kila anayepita umjulia hali yako, si ndivyo?
Yaani mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Ifike muda tuyamalize haya mambo. Hivi unajisikiaje? Kila siku mimi najizalilisha, nakuja hapa na kuomba omba samahani, nakupigia magoti. Inafika muda mimi mpaka maneno nataka kuyamaliza kwa sababu ya kukuomba samahani.
Siwezi. Sahau. Kaendelee na huyo malaya mwenzio. Si umenielewa? Kaendelee na huyo malaya mwenzio. Mimi siwezi nikaishi na mwanaume malaya. Wewe ni malaya. Yule si kama ndugu yangu yule. Si umetembea naye, hujanizalilisha. Wewe umeona kawaida tu, umechukulia sawa. Sasa hivi wewe ndio unaona kwamba mimi nakudhalilisha wewe. Muda huo sina kaongea na yule malaya mwenzio.
Yaani nimefikia hatua hii mimi na Swaumu mpaka ananifungia mlango, hataki kunisikiliza kila ninachokizungumza. Hapa kazi ipo.